Yangu niko na wanadada wawili, nikianza na mkono wa kushoto. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye anatazama wakati huu, wewe ni nani? Unaimba kwaya gani na kwa nini umefika siku hii ya leo hapa?
Okay, mimi ni Adventina Elias. Mimi ni solo artist. Ninaimba kwaya Mtakatifu Yosefu kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Hapa nimefika kama mgeni mwalikwa kwa ajili ya kuperform.
Hongera sana mtazamaji ambaye unatazama wakati huu, kama ulikuwa unafuatilia matangazo yetu kutoka mwanzo, huyu ndio dada Adventina ambaye muda mfupi uliopita aliperform na watazamaji na audience ambayo ipo katika ukumbi huu ikalipuka kwa shangwe kubwa kweli kweli. Dada, hongera sana kwa sauti nzuri.
Nashukuru. Okay, sorry. Ni kwaya Familia Takatifu ya Mtakatifu Yosefu.
Familia takatifu. Hongera sana. Labda nini siri ya mafanikio katika kutengeneza sauti kwa watu, kwa wadau au wanadada wengine ambao wanatamani kuwa kama wewe? Siri ya mafanikio ya kutengeneza sauti mpaka kufikia hadhi hiyo ambayo ulionayo ni ipi?
Tumsifu Yesu Kristo. Wanachama pamoja na wanakwaya, msiondoke tafadhali, ili tuweze kuweka mambo sawa, tusiwaachie viongozi mambo bado kabisa, tusiondoke jamani.
Siri ya mafanikio ni kufanya mazoezi, kufata kanuni za uimbaji, lakini tofauti na hapo ni kumshirikisha Mungu katika kipaji chako.
Hongera sana.
Yeah, asante.
Labda pengine kuna vyakula vyovyote ambavyo unavitumia vinatengeneza sauti au ni vyakula tu vya kawaida?
Sina kanuni sana ya kutumia chakula upande wangu, but ni natural voice. I think hiyo ndo kitu kikubwa kutoka kwangu.
Ni karama ambayo automatic Mungu amekujalia.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna chakula chochote pengine ambacho unakitumia ili sauti iendelee kuwa imara.
Kwa upande wangu hapana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo huwa wanashauri wataalamu wa sauti na mziki, huwa wanashauri aina fulani ya vyakula, lakini pia vinywaji pia. Lakini kwangu mimi kwa kweli ninakula ninachotaka na ninakula
Kwa hiyo wewe vinywaji vya baridi unapiga,
kabisa, yani napiga.
maji unapiga, vyakula vyenye sukari unapiga. Aisee, hongera.
Asante.
Labda unamshauri nini mtu ambaye anataka kuwa kama wewe na kufikia nafasi hii ambayo upo nayo sasa?
Kitu ambacho naweza nikamshauri ni kwamba asiogope kwanza, ikiwa ana dhamira ya kufanya hii talanta ya uimbaji, kwa sababu hakuna mwanzo ulio mwepesi. Kila kitu kinaanza na hatua. Kwa hiyo asifikiri ya kwamba kwa sababu kuna mtu fulani anafanya kikubwa zaidi kwamba mimi sitoweza. Kila mmoja ana nafasi yake katika jamii kutokana na talanta alionayo.
Aisee, hongera sana kwa karama hiyo nzuri. Kwa kweli mimi nimefurahia. Hebu mpe kionjo basi mtazamaji, hata kanyimbo kadogo tu, mpe kidogo tu. Ule wimbo wa sifa kwa Bwana unaujua?
Hapana.
Haujui? Wimbo gani ambao unaweza kuwa rafiki? Siku ya ubatizo wangu. Achana na huo. Upi ambao ni common?
Ninawaza, ninashindwa kuelewa. Ni wimbo ambao unaelezea sifa kwa Mwenyezi Mungu. Yaani anakutendea mambo makubwa kiasi kwamba unashindwa kuelewa cha kumshukuru.
Hebu mpe mtazamaji kidogo.
Ninawaza, ninashindwa kuelewa. Kweli Bwana ni mwenye enzi na hekima. Umetenda mambo mengi ya ajabu kwangu mimi na kwa maisha yangu yote.
Hongera sana kwa kweli, ni wimbo mzuri, ni sauti nzuri, Mungu amekubariki. Mimi binafsi ni mshabiki wako. Napenda sana kusikia sauti yako na enjoy kabisa. Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka ili sisi tunaokupenda tuzidi kufaidi.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana na kutakia wakati mwema. Naam, mpenzi.